Baada ya Ayo TV na millardayo.com kuripoti taarifa mnamo Februari 2 mwaka huu inayomhusu mama mmoja aliyefahamika kwa jina la Maria Kenge mwenye umri wa miaka 39 ambaye amefanikiwa kupata watoto 13 kukabiliwa na changamoto ya ugumu wa maisha kutokana na kuwa na idadi kubwa ya watoto. Hatimaye wadau mbalimbali wamefika nyumbani kwa mama huyo na kumsaidia msaada wa chakula, mavazi pamoja na vifaa vya shule.
Kwa familia hii ya Neema Kenge ambayo ndio wahusika na mama huyu ndiye mnayemuona hapo, hii ndio familia yake. Sio hawa tu kwamba ndio watoto wake, wako wengine ambao hawapo hapa, wako Kibaha ambao ni wakubwa zaidi ya hawa. Kwa leo niwashukuru sana kwa kuja, kwa sababu mmeliona hili jambo kwa uzito wake. Inawezekana mlikuwa mnalisikia kwenye mitandao, kwa sababu lishafanyika kwa mara ya kwanza katika namna fulani, likaenda hewani, na nyinyi mkaona ni vyema na nyinyi mshiriki kwa namna hii ambayo mmeona mshiriki leo. Kwa katika imani ya kidini, kwa maana mimi ni Mkristo, hiki mimi nakiona kitu kikubwa sana. Sisi tunaita huu ni udiakonia. Maana udiakonia ni kusaidia wale wasiojiweza waweze at least na wao kufanya nini? Kujiweza. Sasa hiki mimi nakiona ni kitu kikubwa sana, niwapongeze sana kwa umoja wenu. Sana sana. Inawezekana kabisa hata nisiseme yote, yani naweza nikawa na kwama kusema kwa sababu ni namna pekee ambayo naweza nika express kile ambacho.
Tulivyopata taarifa kupitia mkaguzi kata wa kata hii kwamba kuna mama yupo na ana uhitaji wa kusaidiwa kitu chochote, na kwa kuwa sisi jana tulikuwa tunatimiza miaka ya 10 toka tuanzishe kikundi chetu, tukasema moja ya sadaka ambayo tunataka tuitoe basi twende tukamuone huyo mama. Na ndio maana mwenyekiti kama unavyoona hatukufanya maandalizi ya kuandaa, tukasema kwa sababu hii ni sadaka, sadaka haina maandalizi. Sadaka unavyoipata tu unatakiwa uitoe. Ndio maana leo baada ya kutoka makanisani wenzetu tukakutana tukasema tuje hapa tuje kutoa hiki chochote kitu kwa huyu mwanamke mwenzetu. Sisi tuna kauli mbiu yetu sisi kama kikundi cha Funguka ambayo kwa kutimiza miaka 10 tunasema nyumba imara mwanamke imara. Sisi mama huyu tunamuona ni mwanamke imara. Ndio maana tukaona anaendana kabisa na kauli mbiu yetu ya nyumba imara na mwanamke imara. Tumekuja kumtia moyo, tumekuja kumpa hongera kwa sisi wanawake wenzake. Kuzaa watoto wengi hawa pia ni ujasiri na udhubutu. Maana angefanya vitu vingine watoto wasingekuwepo. Hatuwezi kujua kati ya watoto nani atakuwa nani. Inawezekana kuna mtu, kuna mheshimiwa rais hapa, kuna mbunge, kuna diwani katika hawa watoto. Kwa hiyo watakapokuwa wanakuwa watakuja kusema kina mama fulani walikuja kutuona tukiwa katika umri mdogo. Ni vitu vidogo tu hivi ambavyo tumevileta, lakini tunataka tuwatie moyo na tuwaombe kina mama wenzetu wa manispaa ya Morogoro waje kumuona huyu mama mara kwa mara. Tunasema mwanamke tusapotiane, wanawake ni msapoti mwanamke mwenzie, tushikane mikono tuweze.
Na miaka 39 na nipo kata ya Mbuyuni kwenye kwetu hapa Mgonazee. Hii changamoto yangu maisha na watoto 15 ndio niliokuwa nao. Kwa hiyo ninawashukuru wakina mama wenzangu na wakina baba na ni watu wote kunisaidia nani changamoto hii niliokuwa nayo. Sababu na watoto na nakupa hawana madaftari, wakopo chakula na hata bima nilikuwa sina, kila kitu nilikuwa sina. Nashukuru sana kwa kunisaidia. Na Mungu awabariki na atie nguvu tena atie moyo. Nani na Mungu awajalie kunisaidia na watoto wangu waendelee kuelimu na.
Lakini wamama ni washukuru kwa sababu mmeweza kugusa yale maeneo muhimu, mmeweza kukaa mkatafakari nini cha kufanya. Neema, wamama wamekuja kusaidia familia. Mimi naomba tu niseme vilivyoletwa vitumike kwa usahihi. Sio kwamba wanavyo sana, inawezekana wamejinyima kwa njia moja au nyingine, lakini mtu ameguswa kuona kwamba kuja kuleta. Niseme asanteni sana. Nitakuwa mkosefu wa fadhila kama sikuwashukuru wadau wote ambao wameweza kuitembelea hii familia.
Baba yupo lakini ametoka kidogo, na mimi sijui ameenda kukata mkaa wapi, shughuli zao ni hivyo. Watafute mbili tatu waweze.